Licha ya Wema kuonekana kutokuwa karibu na kutokutaka ukaribu kabisa na mabest friend zake wa zamani, lakini haijawahi hivyo kwa mtoto wa Kajala. Na unafahamu pia kuna time ambapo Wema bwana na Kajala walikuwa mabesti sana, lakini maisha yako na mambo mengi sana. Alipita jini mkatakamba, vitu vikaenda tofauti kabisa, watu wakaekana jela na nini. And hii ya jela Wema bwana amewahi kumtoa Kajala, nafikiri huko tunakumbuka vizuri, japokuwa hilo lilikuwa sio lengo langu kwa kufahamisha hayo. Cha msingi sasa hivi wewe kufahamu ni kwamba kinachowashangaza watu wengi ni ukaribu wa mtoto wa Kajala pamoja na Wema Sepetu. Huyu anajulikana kama Paula. Since amekuwa kwenye time ambayo watu wengi wanaamini ana stress nyingi sana kichwani kwake kwa sababu ya kumpoteza au ndugu yetu Vanny Boy kucheza. Unajua wauni wakikwambia kucheza ni kucheza ni kuondoka. Ndio maana unasikia wauni wanasema basi tucheze. Ukiona wauni wamekaa sehemu vijana wanasema oya, inabidi tucheze, yani tuondoke. Kwa hiyo hiyo ndio inakaaga hivyo. Kiswahili pia kina mambo mengi bwana, watu wanageuza maneno kila siku. So dada yetu amekuwa na furaha nyingi tu, lakini sasa hivi sehemu mojawapo ambayo inamsaidia kupunguza stress ni yeye kushinda na dada yetu Abraham Wema Sepetu. Lakini rafiki yake mwingine ambaye amempata sasa hivi anaitwa Manunu. Huyu ni Poppy ambaye anamilikiwa na Wema Sepetu na amekuwa akimkubali sana. Unakumbuka ile mambo za kulipana la milioni 2 kwa jamaa ambaye atamrudisha ule mbwa. Lakini mtoto wa Kajala Paula ameonekana kuwa karibu na mbwa huyu ambaye sasa hivi inawezekana akawa ndo faraja yake, kwa sababu ameshapoteza penzi kwa Vanny Boy, and hatujui sasa hivi ni bro gani ambaye anasimamia hizi show za dada yetu Kajala. Unajua pia mama yupo kwenye msongo wa mawazo. Mtu mzima Vivan, mtu mzima Yes Hamo anamuendesha sana mama la mama Kajala kwamba warudi kwenye penzi lao la zamani hivyo. Kwa hiyo mama pia yupo sehemu fulani hivi katikati, na mtoto pia sasa hivi yeye anaendelea kujipambania kwa namna ambayo anaweza, vile ambavyo anaweza akapunguza stress, licha ya yeye kwenda kwenye hoteli za gharama na sehemu zingine kibao, lakini sasa hivi amepata rafiki mpya ambaye ni mbwa wa dada yetu Wema Sepetu. Ndio huyu unamuona ana vibe naye, na kwenye picha amekuwa akipiga naye picha baadhi hivi ana bang bang naye. Na unajua pia Wema Sepetu amekuwa akitamani sana kuwa na mtoto. Kwa hiyo Paula ni kama mwanaye tu sasa hivi, anaweza akaishi wakapiga story na maisha mengine yakaenda safi tu, kila kitu kikawa kimekaa freshi kabisa. Kwa wale ndugu zetu ambao tunategemea kuona dada yetu akiwa kwenye msongo wa mawazo na kushindwa kabisa kuenjoy maisha, nafikiri yeye haijakaa poa sana. Moja kati ya kitu ambacho nimekiona pia, kuna jamaa anasema sababu ya Paula kuenda nyumbani kwa Wema Sepetu hapa ku relax kidogo, amekuwa mtoto ni kama unajua mtandao ina mambo mengi sana, lakini for sure mtoto hayuko poa kwa kweli. Ndio maana amekuwa ana change sehemu za kwenda, anaenda kwenye mahoteli, anaenda, alikuwa Zanzibar juzi kati, lakini sasa hivi tunaona yupo nyumbani kwa Wema Sepetu, anapiga story, anacheza na mbwa na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo hayuko nomo. Kama unajua mapenzi vile anafanyaga, basi utaelewa kwamba kiukweli dada yetu hayuko poa Paula kabisa kabisa, kwa sababu Vanny Boy mpaka sasa hivi tunavyoongea ni kwamba brother amerudisha majeshi kwa mke wake. Hii ndio ile time unaambiwaga kwamba ukiona za nyolewa zako tia maji, yani ukiona mwenzako anapigwa pala, wewe tiaga maji tu kwako, kikifika kisisumbue. Nimerudia tena hii kitu nilizungumza pia. So yale matambo yote ambayo aliyafanya dada yetu sasa hivi pia yamegeuka, yanafanywa pia na Feima. Ndio maana Feima amekuwa anatamba sana pia. Na juzi kati tulimuona ameenda kwenye mgahawa wa mzazi mwenzake Vanny Boy pale kwa ajili ya kujiachia na kutamba kidogo kwamba hiki cha kwetu ngoja tukitumie vizuri, au vipi mtazamaji wangu? Sasa dada yetu sasa hivi ana refresh mind, anashinda sehemu tofauti tofauti. Maoni ya wanamvengwe wanadai kwamba dada bwana ana refresh mind. Mshauri pia kwa vile ambavyo wewe unaweza na akazingatia pia maoni yako kwa sababu ni kitu cha msingi. Lakini sasa hivi pia Wema Abraham Sepetu ndio mtu ambaye anahusika kumtia moyo, kwa sababu hivyo tunafahamu mahusiano waga yanaendaenda vipi, tusijifanye hatujui maumivu yake bwana, au vipi mtazamaji wa Gossip Unlock? Mambo mengine madogo sana tusikuze haya, lakini ni hivyo kwa leo tumekufahamisha machache na umefahamu pia Paula anaendelea vipi, na sasa hivi nimekufahamisha kwamba moja kati ya place ambayo inamsaidia kurefresh mind ni nyumbani kwa dada yetu Wema Abraham Sepetu. Naitwa Samba and see you next time.